Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shilole Shishi Baby. Ya, tumeona bwana huu wimbo bwana, watu wengi sana wanaongelea na watu wengi sana wakatuomba tuzungumzie wimbo wa Shilole Mama Ntilie, kwa sababu humu kuna vichambo vingi sana kwa watu tofauti tofauti.
Sawa. Sawa.
Tukaona sio mbaya, wacha tuwasogezea wana 2gether waweze kuenjoy, tusikie nini Shilole ambacho ametuletea. Wimbo unaitwa Mama Ntilie, na sasa hivi tunavyozungumza one day ulikuwa na 70,000 na trending namba 7.
Sawa.
Dada fulani hivi amazing kweli kweli, wimbo fulani wa kuchezeka unaanza hivi. Kwa ndani nasikika pia sauti ya Barnaba Kraski, japokuwa hapa kwenye title hayupo.
Hayupo. Wimbo ni wa Shilole peke yake.
Mambo ya kwenda kwenye pati bila kadi,
Mambo ya kwenda kwenye party bila kadi haya yanihusu, mtajijua wenyewe.
Hayo hayanihusu. Sawa? Pambaneni.
eti nionge gari nitembee na bajaji. Omar
Eti nionge gari nitembee na bajaji, haya nihusu.
Nitembelee bajaji. Na hayo hayanihusu. Sawa?
Anasemaje? Eti Zuena
wena rudiana na fundi gereji,
Mara Zuena na fundi gereji.
rudiana na fundi gari.
Kwa kuna watu wanamshauri kwamba Shilole rudiana na Uchebe.
Lakini nadhani hii tu ni amefanya kwa ajili ya wimbo. Ushauri mwingi huko kwa haka kajamaa Kanumziwanda, maana ndo kazimu kabisa ng'ang'ana.
Kanani? Kanumziwanda kwamba arudia naye. Unakuta sasa kuna watu ambao wanampenda Uchebe pia, wanakuwa wanakuja na kumwambia sasa wewe tuna Uchebe, mko mnaendana fresh nini? Lakini hapa kidogo unaona kijana kidogo mnyonge sana.
Kwa maana yake sasa anashauriwa kwa wote wote.
Yaani ni mwanamke ambaye anawatesa wanaume. Wanaume nani anasema kwamba Romi anasema kwamba
Yule mume wake sasa hivi mume wake mpya
anasema kwamba Shilole akikuacha unachanganyikiwa. Kwa leo unakuwa wale wote ambao wameshawaacha haki zao unaziona haziko sawa.
unakuwa mwehu.
Unamuona Uchebe, unamuona Nu, Hatari sana.
Anasemaje?
hali yake mbaya, familia inatambua wendo shemeji.
Sikia Barnaba eti Uchebe huyo.
Hali yake mbaya, Familia inatambua wewe ndo shemeji.
Lakini Uchebe na Barnaba anasema ila hayanihusu.
Na ni sio mwenyewe tu Shilole ndo amemjibu hayanihusu.
Barnaba mwenyewe amesema hayanihusu.
Okay. Acha niache.
Wacha niache.
Okay.
Wenzako tunafuga noti, wewe unafuga bodi.
Mambo ya gym, mambo ya Uchebe.
Wenzako tunafuga noti.
Wewe unajibu unafuga.
Karomi 3D maana yake eti Kenya kanatafuta hela. Yeye Uchebe kila siku anapambana na vyuma.
Anatengeneza mwili, anatengeneza body.
Uhali gani? Labda bodyguard.
Tuwali gani?
Wali gani labda body gani?
Labda bodyguard.
Bodyguard. Maisha yamesha kunyosha. Wenzako kila siku tunaamka asubuhi kwenye mitikasi, tunatafuta pesa, wewe unaamka kwenda kutengeneza body. Yaani ni yote hayo ndugu yangu. Kaa kwa kutulia.
Msee, Shilole
Shilole huyo. Mambo ni hatari mambo.
Chawa sio chawa, nashindwa kumgawa.
Chawa sio chawa, nashindwa kumgawa kwa kina Mondi huko.
nashindwa kumgawa. Chawa isma mara chawa.
Nini kila sehemu yupo, yani sielewi huyu ni nani wa sasa hivi, yuko kwenye kitengo gani?
Shilole kwa nini ameamua kumuimba mmake hivyo wa zamani?
Maisha acha yaende tu, yaende kasi. Amwimbe tu, si muziki.
Ila jamaa
La Shilole anapiga tu ni one, anapiga vitu vingi.
acha.
Muziki, unajua Shilole muziki anajua kabisa.
Yeah.
Japokuwa nasikia kama pia labda hawezi kutunga anatungiwa, lakini anaweza.
Unajua?
Kwa sababu kuna wengine wanatungiwa lakini kuimba hata inakuwa ni changamoto.
Ila kweli bwana, nikianza kuangalia Shilole kashaongea mengi sana kuhusu Uchebe, lakini Uchebe alijawahi.
Shaka kimya. Hicho pia kinaweza ni kiashiria mojawapo cha kuonyesha kwamba bado ulikuwa unamuelewa mwamba. Licha kwa tumeachana, lakini kuna vitu ulikuwa unavielewa. Unajua yani kama mtu bado yuko mdomoni, yani kiasi unaenda kumuongelea unafanya nini? Sasa huyo alikuwa bado anampenda sana mshikaji. Sema ndio hivyo ilitokea kutokea kwa amepiga na chini.
Ukute kajikoke, mwisho wa siku jumba la posa.
Ukuta kajikoki, lakini mwisho wa siku sijui jumba la bosi.
Okay.
Oh, shishi komando shishi,
Anasema shi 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 shi.
Oh, shishi komando shishi.
tanambia nini we nalijua
Utaniambia nini we?
Nini we?
jiji.
Yeye ndo anasema analijua jiji.
Na unajua jiji.
Alikuwa anamuonesha Uchebe hapa ni kwa Diamond.
Hii nyumba hii ilikuwa zamani ya waziri, lakini akamuzia msanii, huyu msanii akayomga.
Sasa Uchebe inasemekana alikuwaga ni driver wa Arena kipindi bado haja Hajaingia katika mahusiano na Shilole.
Okay. Yeah.
Lakini Shilole anasema mimi ndo nilimuonesha jiji. Sasa alikuwaje driver hujui mji?
Labda mastaa, kumkutanisha na mastaa, kumkutanisha huyo ni Jux, tuone ukamsalimie Jux.
Au master sawa.
Kapenzi kangu haka bana, Na anakapiga piga nini fresh maisha yanaenda. Kwa hiyo hicho ndio labda naweza kana kiongea na maanisha zaidi kwamba mimi huyu nimemtambulisha kama star.
Na Uchebe anakiri kwamba niliiba namba ya Diamond kwenye simu ya Shilole.
Sawa?
Nikaogopa kumpigia.
Mtakuwaje? Tumwambia nini?
Nitamwambia nini? Lakini nilikuwa nataka tu nisalimie hata Diamond, vipi ndugu yangu?
Kwaje? Safi.
Lakini nilikuwa naogopa.
Akabaki na akawa anaonyesha tu watu garage.
Anasema siku moja nimekaa nikashangaa simu inaita
Namba. Alafu anajitambulisha mnyama.
Diamond. Sasa alikuwa ameshaisave.
Ikaja jina ni Diamond.
Anasema alitetemeka kuipokea.
Jamaa au jamaa amesha
Alafu alipopokea akaongea maneno mawili tu, naongea na Uchebe, njoo haraka Wasafi hapa.
Jamaa sasa what? Bosi bana, muone bana. Yeah, of course lazima kidogo rahisishe mambo. So unajua mimi bana.
Mtu alikuwa anatetemeka.
Lakini kwa mtu poa poa. Mwangu hiyo kazi hiyo gari mimi sitaifanya sasa hivi, naenda kwa Diamond kaniita wewe bosi. Wewe usikaingana na Diamond, hem tafuteni mafundi wengine. Mimi akatembea zake chap.
Wangu mtu unaweza kusema hili gari bana, sikiliza, nimebanana asipeleka kwa garage nyingine eti.
Kwa sababu mtu anamuona wewe mwenyewe amekwambia tu mwanangu nifungulie hapa tani nitakupa 5,000 alafu sasa inatosha tu hiyo ndugu yangu. Umeacha gari ya mamilio. Hatari.
Oh, shishi, komando shishi
Haya bwana, sema oh, shishi.
Komando Shishi.
Alafu hapa naona anaimba mavitunguu nini, alafu ni pale pale Shishi Food.
Shishi food ya mama ntilie.
ya nini?
Naona amechukua pia sijui na wafanyakazi wake hao.
Nikawapeleke duniani. Ngoma nzuri sana, inachezeka nini?
Ngoma kali sana.
Tunataka ni midundiko au ni nini hizi?
Ngoma kali. Hii ni ngoma zetu hizi za nyumbani.
Okay.
Unajiita chura,
Unajiita chura, ameanza kumchamba nani yule?
Sinura.
Sinura.
hujui kuoga tope,
Unajiita chura alafu hujui kuoga tope.
Okay.
imepigwa boringo, unacheza yope.
Pigwa boringo unacheza yope.
Cheza yope wapi na wapi? Alimwandikia fundi lakini kama ameandika yeye ni fundi pia. Uko vizuri dada.
Haya bwana.
Warembo wa mjini ni wape somo,
Okay. Warembo mjini wape somo.
uzuri bila pesa sawa na nyumba bila choo.
Zuri bila pesa.
Sana nyumba bila choo.
Biashara yake nina pesa hivi hata. Naongea kidogo tu na yenyewe ni kama vile Limondi yani.
Yeah, ana hela, ana hela. Ana hela huyu dada.
Namzidi pesa yule.
Alikiba na mzidi risk. Ana hela Shilole of course. Unajua ogopa sana mtu anaingiza kila siku. Maisha yake yote anaingiza hela. Bado ana vitu vingi nini. Yaani kila siku anakia kuingiza pesa. Na ni pesa kweli, sio pesa tu hivi ni aje ni aje, pesa kweli. Sasa kama mtu analeta masamaki mengi gari.